Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Bwana Erastus Ethekon ameahidi kuwa hakutakuwa na migawanyiko ndani ya tume hiyo kama ilivyoshuhudiwa awali. Akizungumza jijini Mombasa akiwa pamoja na makamishna wa tume hiyo, Ethekon amesema kuwa uongozi wa sasa umedhamiria kushirikiana kwa karibu na kufanya kazi kwa umoja ili kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki nchini. Katika kikao hicho na wanahabari, Bwana Ethekon ameeleza kuwa tume hiyo sasa ina sura mpya inayojitahidi kurejesha imani ya umma.
Lakini ningependa kuhakikishia Wakenya ya kwamba hii commission tumejadiliana sisi katika mkutano wetu wa kwanza, tumekubaliana tutakuwa pamoja tukitekeleza jukumu letu kulingana na katiba na sheria za nchi. Kwa hivyo hatutarajii kuwe na migawanyiko.
Akizungumzia hali ya uchaguzi mdogo, Ethekon amebainisha kuwa jumla ya chaguzi ndogo 23 zinatarajiwa kufanyika kote nchini. Alifafanua kuwa kuchelewa kwa chaguzi hizo kulichangiwa na ukosefu wa tume kamili kwa muda mrefu, hali iliyosababisha mkwamo wa baadhi ya majukumu muhimu.
Going forward, ladies and gentlemen and fellow Kenyans, IEBC will work with Parliament and political parties to address the issues of pending by-elections in the next few days. This is our first priority, given the fact that the people in those affected areas must have their elected representatives within the shortest time possible. Currently, there are 23 by-elections in various electoral areas that we expect to undertake.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo alisema kuwa IEBC imepanga kuanza zoezi la ukaguzi wa sajili ya wapiga kura na pia kuandikisha wapiga kura wapya hivi karibuni. Zoezi hilo linalenga kuhakikisha kuwa kila Mkenya anayeweza kupiga kura anapata nafasi ya kusajili kwa uchaguzi wa mwaka 2027.
Our second area of priority is voter registration and updating of the voters register or the register of voters. Over the past 2 years, ladies and gentlemen, IEBC has taken note of the sustained demand, particularly from Kenya's youth and the political class, on the resumption of voter registration and updating of the register of voters. These calls are driven largely by a new generation of voters eager to participate in the democratic processes of this country in accordance with the Constitution.
Ethekon pia ameeleza kuwa tume hiyo imejipanga kutumia teknolojia ya kisasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akitaja kuwa lengo ni kuongeza uwazi, ufanisi na uaminifu wa mchakato mzima wa uchaguzi.
Primaries. We are also making proposals, as you all know, the next election, technology will play a critical role. So we are also strengthening some regulations around our application of technology in the next election of 2027.
Nikiripotia runinga Anisa Mombasa, langu jina Farida Ali.
Hii ni Anisa TV.